Tayagaseketemaganda reketekete yakataya basekema makutaya gasekutaya baganda makutaya gaseteribashayaba robokusakataya masetemaganda bakantori karaba. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, tunakuinua asubuhi hii Baba, ni wewe Baba, ni wewe umetulinda Baba, ni wewe, ni wewe Mungu wangu Bwana, umekuwa pamoja nasi Baba, umetubeba tukaona siku nyingine tena. Oh my Father, my God, Jehova Nisi, ni wewe Bwana. Shetekete makuri bakara bushata mataya gaseriba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuita Jehova Shama. Bana Baba, ulitutangulia Bwana, ulitutangulia usiku Bwana, ukatutangulia Baba Mungu wetu katika jamii yetu Baba, umbali wazazi wetu wako uliwatangulia, umbali watoto wetu wako uliwatangulia, Mungu wangu, hata huko diaspora umewatangulia Bwana. Oh my Father, my God, tunakuita Jehova Nisi. Oh my God, shikatabakata ya kulebuzandamagandabo sheteteteriba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Shekete baganda bogori bashandabo rakata ya burima shekete baganda bogoriba, umetulinda Baba, umeprovide security my Father, my God. Shekete keteriba rikota yabazekuta ya maganda rekete keteri maganda yeteteteriba. Jehova Shama, Jehova Shama, Jehova Shama, oh ninakuita asubuhi ya leo my Father, my God, my Father, my God, jinsi Bwana Jehova uliyatenda Bwana Mungu wangu, ni wewe uliyafanya haya. Oh my Father, kutubeba kufika siku ya leo Baba, ni wewe. Sheteketeri maganda, oh my Father, my God, ni wewe Bwana Jehova Rafa, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Adonai, Mungu hujawahi shindwa. Oh my Father, my God, it is you, God, it is you, God, it is you, God. You call yourself my Father, a man. God is a man of war. It is you, God. Shetekete baganda burikatayaba. Vita hivi Baba, ni wewe umetupigania. Oh, asubuhi ya leo my Father, we surrender to you. We surrender to you. Oh God, Second Kings chapter 17, verses 19. Oh my Father, my God, we surrender by worshiping. We surrender, my Father, my God. We surrender to you, oh my Father, oh my God. You are the one, God, that you have delivered us to all our enemies. Oh God, shekete baganda, yokatayaba garibu seketayaba, rikatama, sheteka baganda borikataba shataba. Ola, shekete maganda baribo, rakatama, oh, yetebaga, yeta, yekutayabaga. Oh Lord, shetekete baganda, yakataba, ola kamazanda. Palipo Bwana, palipo Bwana, yote yawezekana. Oh, palipo Yesu, palipo Yesu, yote yawezekana. Palipo Yesu, oh, palipo Yesu, palipo Yesu, yote yawezekana. Oh, palipo Yesu, palipo Yesu, Yesu, palipo Yesu, palipo. Oh, my Father, my God, thank you, Adonai. Thank you because of your presence, my Father, my God. You are here, Jesus. Oh, my Father, Palipo Yesu, palipo wewe, yawezekana. Asubuhi ya leo Bwana, si tunakuinua Mungu wangu, ni kwa sababu umetutangulia. Tunakuinua ni kwa sababu yawezekana yote siku ya leo katika maisha yetu mbele yetu. Ori kataba riketema ganda bogori katayaba sheteteteba rikotoma reketeba gurigasakatayaba shetema gandabo shekutayaba ganda ribakutaya gaseketalaba sheteteba rikotaya gaseketalama reketebo gurigasakatayaba gunda zeketeketeriba rimakutayaba rekutaya gasekutayaba rikutayaba gunda reketeba gurigasakatalama o rikatabo gurikatabo zatabaga rebatu kaze kutayaba. Oh Lord, sheteli maganda bogori basakatayaba shetetema. Oh, we give you glory, God. Thank you, Father. Abba, Father, receive the glory, receive the honor, because it is you, God. We give you honor, we give you glory. In Jesus' name, amen. Asubuhi ya leo, I just take this opportunity again to greet you in the name of Jesus. Welcome this morning. Welcome again. We love you, but God loves you more. Karibu sana, karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Karibu for those who are joining in my Facebook live page. Welcome again. Asubuhi ya leo, karibu sana, karibu sana. Hata kwa wewe ambao utaweza kujoin baadaye, welcome. Siri ni kumtangulisha Yesu, siri ni kumtangulisha Mungu. Na asubuhi ya leo tunasoma katika 2 Kings chapter 20 and verse 6. 2 Kings chapter 20 verse 6. The Bible says, 2 Kings chapter 20 verse 6. The Bible says, I will let you live 15 years longer. I will rescue you and this city of Jerusalem from the terror of Assyria. I will defend this city for the sake of my son, for the sake of my own honor, and because of the promises I made to my servant David. Let me repeat again. We are reading in 2 Kings chapter 20 verse 6. I repeat. I will let you live 15 years longer. I will rescue you and this city of Jerusalem from the emperor of Assyria. I will defend this city for the sake of my own honor and because of the promises I made to my servant David. Today God is adding you more. Oh, sijui walikuambia nini, sijui walikupangia nini, wakakuambia biashara yako itakwisha, wakakuambia kazi yako itaisha. Kuna mwenye alikwambia hautafanya kazi ukaretire. Kuna mwenye alikwambia wakasema ngoja uone, wengi wamekuja wakienda, walikuwa wamekupangia kukumaliza. Oh, shatabaganda rikatabaganda. This morning sheketebaganda, huenda kuna mwenye amekwambia you are going to die. The prophecy imetolewa wakisema you are going to die. God have hear your prayer. Asubuhi ya leo, siri kutangulisha Mungu, na ni Mungu anasikia sauti hiyo. God is adding you another 15 years. God is giving you another chance today. Amesikia sauti yako, amesikia maombi yako, kilio yako imefikia kwa Bwana. Sheketebakatayabarikosakataba. Wewe ambao unatafuta kazi, sheketebakatayaba, huenda umekuwa ukienda na mahali pale wanakuambia they will communicate to you and there's nothing. Huenda umekuwa ukifail interview, Huenda umekuwa ukifukuzwa. Shekete bakuta ya karaba. This morning I've just come to tell you, God have hear your prayer. God is going to make it again. God is going to add you. God is going to add your salary. God is going to expand your business. God is going to expand you. Shataba kutayaba. Wewe ambaye ni mgonjwa, asubuhi ya leo nimekuja kukutangazia kwamba receive your healing, because you're not going to die. You are going to live in the name of Jesus. Rekete bakutayabaganda. Wewe ambaye tumaini imekosa, nimekuja kukusababishia tena kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa. Shete bakutayabaganda. Rikatabaganda. Shekutayagaseketayaba. God have hear your cry. God have hear your cry this morning. Amesikia kilio hiyo. Amesikia, amesikia machozi imemfikia Bwana. Shete katayabaganda. Anakuponya, anakuinua tena, anatenda. Orikatabaganda bogori katayabaganda. You're not going to die. Your business is not going to be closed. Haufutwi kazi. Rikaboko rikatayakarabo. Oh, because of that God's sake. Because of the sake of God. Sheteketebaganda bagurika sakatayaba. Anakutendea, anakutendea, anatenda juu ya watoto wako, anatenda juu ya maisha yako, anatenda, anatenda. Rikotoko bakuta yakazeketayaba, rikatama gurikasakatayabaganda, reketeba. Oh God, shetema garaboguri katayabaganda, orikatabaganda. Oh God, you are good God. You are good God. You are good God. Thank you because Jehovah God, you have heard the cry, God. And Jehovah God, you are the one that you are going to add again 15 years, God. Thank you for that healing. Thank you, my Father, my God, for that power that you're releasing today to this person. Ojeketa bakuri katabagana. Asante kwa jamaa langu ambaye amefunguka. Asante Bwana, yote ambaye Bwana waipiga ramli, yote ambaye Bwana walikuwa wamesema kinyume, tunaipindua kwa jina la Yesu Kristo. Maana Mungu wangu Bwana, kuna nuru tena inaangaza. Rekete baganda, hakuna kuzimwa, hakuna giza. Utakarabogori katayabaganda. Thank you because Jehovah Father, you are surrounding, you are going before him, you are going before her. Shekete bakuta ya karabu, katika ofisi hiyo, katika biashara hiyo. Thank you because of the healing. Thank you, my Father, because of the touch again. Thank you because Jehovah Father, ya yale unafanya hata ni kwa ajili ya mwanafunzi huyo Bwana, unabadilisha matokeo hiyo Bwana, unasababisha kuwa kichwa. Oh God, shakata bakuta ya karabu, shete maganda, reketabo, shete maguri kataka baribo, sheketeke teketebo goriba. In Jesus' name, amen. Inuka, amka, ondoka, enda uangaze, maana malango yamefunguka. God is adding again 15 years to you, to your business. Oh, Shakata Baganda, receive the healing, receive the power, oh, to go to that office, to go to change the situation, because the power is in you. Shekete bakuta ya garabo. Enda, enda, maana malango imefunguka, unapata hiyo kazi. Enda, go. Shakata bakuta ya garabo. Shetete maganda boguri katayabo. Na kutangazia wewe, na kutangazia wewe ambayo you are going for that interview. Go, go, because the door is open. It is open. Go, enda, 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 imefunguka, imefunguka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shakata baganda. Na siku yako ing'are, ing'are, ing'are kwa jina la Yesu Kristo. Shalom.